Basi kuna madam mmoja akatupigia simu, alichukua dada traditional kwetu, akawa analalamika, huyu dada hajui kupika, sasa hivi mume wangu anakula nje, nahisi hata ndoa yangu sasa inaingia kwenye changamoto, maana mume wangu hali kabisa ndani, anasema huyu dada chakula chake hajakielewa. Nikamwambia mbona shoga yangu umenipa topiki, ngoja nije niongee na wanawake hapo. Labda kwa mimi najua wanawake wengi pia wana hii shida kwa sababu walilelewa kwenye hizi mila na tamaduni za ukandamizaji, wanaogopa kuboresha maisha yao. Wanawake wengi sasa hivi hawajaogopa kuingia kwenye ujasiriamali. Sasa hivi si tunaona wamama hawakai nyumbani. Wanawake sasa hivi wana hela sana. Wanawake wanapambana sana kupata kipato. Yaani ile biashara kukaa nyumbani tegemezi wamepambana nayo kweli kweli na bado wanaendelea kupambana nayo. Ila kitu ambacho wanaogopa ni kubadilisha maisha yao, kuboresha maisha yao, yakaendana sasa na mfumo wa sasa. Zamani bibi zetu hao walikaa nyumbani na walikuwa hawana option kwa sababu wao walikuwa hawana kipato, kwa hiyo ilikuwa lazima walazimike kufanya hizo kazi za nyumbani ambazo ziliendelea kuwabakisha kwenye umaskini. Lakini sasa hivi wanawake wanatafuta kipato na kweli wanapata, wako wengi ambao wanapata. Kwa sababu kwetu hapa dada wa kiwango cha chini kabisa mshahara wake ni 100,000. Kwa hiyo wateja wangu ina maana ni watu wajasiriamali, wanawake wote wateja wangu, hakuna mama wa nyumbani, sijui kama yupo kusema ukweli. Kama wapo basi ni 1% au 2%, lakini walio wengi ni wanawake ambao ni wapambanaji wajasiriamali. Sasa kitu ambacho wanaogopa ni kutransform maisha yao kupitia kipato wanachopata, kurahisisha maisha, kuweka mtu nyumbani ambaye utamlipa vizuri ili aweze kukurahisishia maisha yako. Mimi hapa toka muda mimi nilivyokuwa nachukua traditional, nafikiri dada yangu wa mwisho ambaye alikuwa ni traditional ni Loveness ambaye alikaa kwangu miaka 7. Enzi hizo miaka 7, imagine rudisha nyuma, ameondoka kwangu lini? Sasa hivi kama miaka 4 toka ametoka. Sasa rudisha nyuma, nilikuwa namlipa dada mshahara wa 100,000. Na hapo traditional, sio wewe unaichukua traditional ya 20 25. Mimi traditional ni 2014, 10 na naongelea 2013 hapo 10 na ngapi, nilikuwa nawalipa wadada 100,000. Okay? Sasa waza kwamba mimi nilikuwa nikichukua traditional lazima nimtafutie mtaalamu wa mapishi aje amfundishe dada namna ya kupika vizuri na dada aweze kucapture ule upishi ili aendelee sasa kutupikia vizuri, kwa sababu anakuja anajua kupika average, hajui vitu vingi. Kwa hiyo hasa kwenye eneo la chakula ndio nilikuwa nahakikisha kwamba kuna mtaalamu ambaye amemtrain vizuri. Ya? Kwa hiyo huo ndio ushauri ambao ningewashauri kwa wale ambao mnaendelea kudili na traditional. Tafutie trainer ambaye atamtrain vizuri kwenye kupika. Hapa tuna Love Dot ambaye tunakuwaga naye kwenye nani za mapishi, na watu wa kila vitu vyake wanajiramba sana sana. Hata hao ambao unawaweka hapa saa nyingine smart, bado Love Dot anawafundisha sana kwenye, anaboresha mapishi yao. Why? Kwa sababu na mimi napenda kula vizuri. Huyo madam alinisikitisha sana alivyosema mume wake ameanza kula nje kwa sababu dada anapika vibaya. Nikamuuliza, kwa hiyo wewe hutaki chakula kizuri? Yaani wewe unakubali kula vibaya, mume wako ndio yeye amejiongeza ameenda kula nje huko. Nikamwambia hapana jamani, wanawake mnajisahau sana. Yaani kujisahau kwamba unajiacha, haujitangulizi, haujipi priority, haujijali. Kwa nini wewe mume wako ndio aenjoy chakula cha dada, wewe unaenjoy chakula kibovu? Na wewe unafanya kazi, okay? Kwa nini uje uanze kuparangana tena? Lazima tutoke huko. Kwa hiyo kwa mimi nisema najenga career yangu. Mimi na kila siku ni siku ya kuongeza maarifa, ya kuendelea kufahamu changamoto za wanawake na namna ya kuzitatua. That is my career. Kwa miaka mingi niko hapo, ndio kitu ambacho nakifanyia kazi. Kwa hiyo kila siku najifunza kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo huo muda wangu una thamani sana kuliko kwenda kuutumia kupika, unaendelea kubaki hapo hapo. Mimi nilisema no. Alafu huko mimi nataka pia mtu ambaye anaweza kufanya vitu vikakaa vizuri. Kwa hiyo nitamlipa mtu vizuri kwa sababu natafuta hela kwa ajili hiyo. Sasa unakuta wanawake wanatafuta hela ndio, lakini ndio hivyo, labda ndio hivyo mna focus kwenye kujenga nyumba, kununua magari. Sio mbaya, lakini wewe kwanza jitangulize, wewe kwanza, make sure wewe uko vizuri. Mimi hivyo ndivyo ndio navyo yaendesha maisha yangu, kwamba mimi kwanza niwe okay, kuwe na watu ambao wanasaidia kwanza, wanarahisishia maisha, wanasaidia majukumu, lakini pia nipate muda wa kwenda saluni, niweke nywele yangu nzuri, nipate muda wa kwenda Tengeneze kucha zangu vizuri, nipate muda wa kuoga kwa utulivu, nipake mafuta yangu mazuri bila kukimbizana, nikae na mimi nipumzike pale na watoto wangu na mume wangu, tukae tuenjoy, tuangalie either tunaangalia TV au tunapiga story au tunatoka out. Yani soft life. Soft life sio mambo ya kuparangana tena kupurukushani kisa wewe ni mama wa nyumbani, wewe ndio mama, sio mama wa nyumbani, maana wewe sasa hivi unajenga career. Wewe sasa ndio tena utoke huko na pressure, so much pressure. Mwanaume kapita ba, kapita sijui wapi, choma choma nzuri nzuri ndio anazijua yeye, supu supu nzuri nzuri anazijua yeye, na huko atapita na wanawake wengine. I'm telling you, hizi naangaliaga hizi sehemu nikiendaga nakuaga na hilo jicho la kuangalia. Wanaume wengi ambao wanaingiaga kwenye haya maeneo ni wanaume wenye familia zao, lakini always anakuja either na mchepuko 80%. Ukikuta yuko peke yake ni wachache sana, wengi wanakuja na wanawake wa nje. So yani unahangaika vyote hivyo, alafu jitu lenyewe hata alikuheshimu hata yeah, for what? Kwa hiyo mimi bwana nikasema no, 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 my life come first. Mimi nafanya kazi, natafuta hela, lakini hizi hela ziko hapa ziturahisishie maisha. Kuna makazi mimi sitataka kudili nayo tena. Wale wanaojitafuta ndio wanaanza kutafuta mitaji, na wao waje wafanye, tuwape hela wapate mitaji wakaendelee na maisha yako. That's how life works. Kwamba hata mimi kuna wakati nilikuwa dada wa kazi, nilikuwa nahitaji mtaji, ilibidi niende kwenye familia za watu nifanye kazi nipate mtaji. Leo here I am. Na mimi nimedesign maisha yangu kwamba sasa hivi hizi kazi sitaki kudili nazo. Kuna dada hapo aje afanye atusaidie, na yeye tunamlipa, sio bure, anapata hela. Kwa hiyo hata wale wadada ambao wanafanya business hii ya kufanya kazi za nyumbani wanapata hela, au ni masuperwoman wanajielewa kuliko mwanamke ambaye anakimbizana kwenda kumpikia bwana, akazana kupikia bwana, wakati mwisho wa siku utakachokuja kulipwa ni cheating, ni usaliti, ni nini, ni maumivu, ni vipigo, ni nini. Bana we. So ndio hivyo. Yeah, I hope kuna kitu hapo umekipata. Mambo ya kusema kwamba the tradition sijui apike vizuri mume wangu amenini na dada apike vizuri kwa ajili yenu wote, kwa ajili ya familia, sio kwa ajili ya mume wako tu. Na mnafanya kazi kwa ajili ya nini anyway? Wewe na mume wako mnafanya kazi ya nini? Yaani mnatafuta hela za nini kama hizo hela haziwezi kurahisisha maisha yenu? Haziwezi zikaweka watu wazuri ambao watarahisisha maisha yenu, watawapikia vizuri, wakafanya nyumba yenu ikakaa vizuri. I don't know, but kwa kweli kwangu mimi natafuta hela kwanza tuwe comfortable, number one.